Mheshimiwa mwenyekiti ni mwenyekiti wetu mpaka sasa. Kama alivyosema mwenyekiti, ni sisi tunamheshimu kwa kazi aliyoifanya. Miaka 21 aliyekaa imetosha sana. Imetosha, ni wakati wake wa kulea wajukuu, ni wakati wake wa kukishauri chama. Sisi hatuna ugomvi naye. Sisi tunaendelea kumpenda kwa sababu ametimiza wajibu wake wa kidemokrasia na amekaa madarakani kwa vipindi vinavyotosha. Miaka 64 aliye naye kwa kipindi alichokaa madarakani imetosha sana. Ni wakati wa kuacha watu wengine waendeleze yale mazuri ambayo yeye aliyafanya. Ndugu zangu, mwenyekiti alisimamia mambo mengi sana. Lakini kwa kipindi hiki cha karibuni amesimamia swala la maridhiano. Lakini maridhiano yameshindwa kuzaa matunda, na mwenyewe ametamka wazi mpaka kwenye media ameshindwa. Ni wakati wake sasa, kama ameshindwa, anataka kugombea tena ili iweje? Yaani analipi jipya sasa la kuona kwamba hili ni kijanalo, maridhiano yanaweza yakaenda na wakati alishashindwa. Ni wakati wa kuachia wenzake sasa kuona wanaendeleza pale alipoishia, ili kuona namna gani tunaweza kutoka kwenye mkwamo. CCM inahitaji siasa ngumu kwa sasa, na sio siasa hizi nyepesi nyepesi ambazo mwenyekiti aliyekuwa akizihubiri kila siku. CCM kwa sasa inahitaji watu wenye siasa ngumu na watu wenye uwezo, na kipekee kabisa binafsi mimi ninavyoona kwa sasa, Mheshimiwa Tundu Lissu anatufaa sana kuendesha siasa katika nchi yetu, na yeye ndio anaweza kusababisha tunaweza tukaitoa CCM madarakani na si vinginevyo. Lakini kingine, tumekuwa tukifanya chaguzi nyingi tangu mwaka 2015. Tumekuwa tukienda kwenye chaguzi na tulikuwa tukionewa kwa mbinu zile zile na watu wale wale. Mheshimiwa mwenyekiti akiwa ndo kama kiongozi wetu ameongoza jahazi, atuambie tangu 2015, 20 na sasa 19 tumeendelea kupigwa kwa mbinu zile zile na kuonewa kwa mbinu zile zile. Yeye hana tayari ile, ana moral authority ya namna gani ambaye anaweza akasema sasa nina uwezo wa kuendesha mapambano ambayo tulifeli 2015, tulifeli 2019 na sasa 2020 hii na 2024. Hiki ni kipindi chake sasa kuona kwa kipindi nilichoongoza 19, 20, 24, mimi yale ambayo mawazo yangu naona yamefika mwisho, acha niachie mawazo mapya yafanye kazi ya kuhakikisha chama chetu kinashika dora, kwa sababu yeye nafikiri mawazo yake yalishafika kikomo. Hatuongei kwa nia mbaya, tunamwambia kwa nia njema. Ukiendesha jahazi, ukiona kwa kwamba mbinu zako zile zile, mawazo yale yale yamekwama, wape nafasi wenzio waendeleze. Kwa hiyo tunamshauri kwa sababu tumeona mbinu na mawazo yake yamefika kikomo. Hakuna jipya. Chama sasa hivi kimekosa ajenda, hatuna ajenda. Lazima tuwe na ajenda. Sasa hivi tukiulizwa ajenda yetu ni ipi, hatuna chama ajenda. Kwa hiyo ni kipindi ambacho ajitafakari, ajitathmini, aone sina ajenda tena kwenye chama, sina tena jipya kwenye chama, ni wakati wa kuacha wenzangu nao waendeleze jahazi hapa walipo nilipoishia.